Ambayo tunatarajia kuyafanya siku za usoni. Lakini moja ya suala kubwa ambalo tunatarajia lifanyike siku za usoni basi ni mashindano yetu makubwa ambayo yamekuwa yanafanyika kila mwaka. Kipindi kama hiki cha pre-season, basi tumekuwa tunaandaa mashindano makubwa ya mabinti, timu za kike za nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Niseme kwamba ni mashindano ambayo dhamira yetu kubwa huwa tunakusudia kuwapa nafasi vile vilabu ambavyo vimekuwa vinashiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania, lakini na vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu katika nchi mbalimbali za jirani Afrika Mashariki na Kati. Niseme kwamba haya ni mashindano makubwa ya pili kufanyika ndani ya nchi ya Tanzania, kwa sababu mtakumbuka kwamba kuna ligi kuu ya wanawake ambayo ni mashindano makubwa kabisa nchini ambayo yanasimamiwa na TFF, lakini na sisi tumeleta mashindano ili kuwapa jukwaa timu hizi za kike ziweze kupata michezo mingi ya kiushindani, ikiwa ni namna pekee ambayo itasaidia nchi yetu kuendelea katika mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi tumekuja na mashindano ambayo yamekuwa yanafanyika kila mwaka kama nilivyosema. Mashindano haya tulianza mwaka 2021, lakini tukayafanya tena 2022, na mwaka huu 2023 tunatarajia kuyafanya tena yakiwa yameboreshwa zaidi katika engo zote za kiutendaji, lakini pia na timu zenyewe. Mashindano haya huwa tunayaweka mwisho kabisa wa dirisha la usajili, tukiwa tumekusudia kwamba vile vilabu viweze kutazama kile ambacho wameenda kukisajili kwa msimu husika na kujiandaa vyema kwa ajili ya mashindano kwa msimu husika ambao unaenda kuanza. Basi haya ni mashindano rasmi ya Gates International Football Tournament ambayo yanakutanisha timu za kike na ambazo zinatoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mtakumbuka kwamba mashindano haya yalianza 2021 yakiwa na timu 4 peke yake, lakini mwaka 2022 basi tukaongezeka timu mbili na tukapata timu moja ya kimataifa. Kwa hivyo tukawa na timu 6 katika mashindano yale ambayo yalifanyika mapema mwezi wa 8 mwaka jana 2022. Lakini mwaka huu 2023 basi mashindano haya tena tunategemea yaweze kufanyika mapema mwezi wa 9 tarehe 10 mpaka tarehe 23 ya mwezi huo wa 9 2023, na tayari vilabu vimekwisha thibitisha na wengine wanaendelea kuthibitisha, kwa sababu dhamira yetu mwaka huu kuyafanya kuwa makubwa zaidi na kutoa fursa kwa timu nyingi zaidi kuweza kushiriki. Basi tumeongeza wigo wa timu hizo kwa maana ya idadi, na tumekusudia kabisa kuona namna gani tunafikia kila pande ya nchi yetu, lakini zaidi basi tuweze kufikia katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Kati. Mwaka jana mtakumbuka tulikuwa na wageni hapa CFC Amani ya kutoka Kongo, lakini pia mwaka huu watakuwepo. Niseme kwa uchache timu ambazo tunategemea zitashiriki mwaka huu. Kwanza, mashindano yenyewe ni Gates International Tournament. Kwa hiyo ni mashindano ambayo mwenyeji wake ni Gates Program, mabingwa hawa wa ligi daraja la kwanza, mabingwa hawa wa ligi, mabingwa wa mikoa nchini Tanzania. Kwa hiyo wao ndio wenyeji wa mashindano, watakuwepo. Lakini Fountain Gate Princess ya kutoka Dodoma itakuwepo, lakini Yanga Princess ya kutoka Dar es Salaam watakuwepo, lakini Simba Queens ambao ni makambingwa msimu uliopita nao watakuwepo. Bunda Queens ambao wamepanda msimu huu kucheza ligi kuu watakuwepo ya kutoka kule Bunda, lakini mabingwa wa ligi kuu ya wanawake Zanzibar New Generation na wao watakuwepo, lakini mabingwa wa ligi kuu ya wanawake nchini Tanzania JKT Queens na wao watakuwepo. Pia tumewaalika ndugu zetu wa Alliance Girls na wao pia watakuwepo. Kwa hiyo utaona timu za ndani mwaka huu tunazo timu takribani 7 ambazo zinategemea kushiriki katika mashindano yetu ambayo ni Gates Program, Fountain Gate Princess, Yanga Princess, Simba Queens, Bunda Queens, JKT Queens, Alliance Girls na Sia Sia ya kutoka Iringa. Lakini New Generation ya Zanzibar, Lakini pia tutakuwa na CFC Amani ya kutoka Kongo ambao pia mwaka jana walikuja na walikuwa washindi wa pili katika mashindano yale wakifungwa kwenye mchezo wa fainali na Fountain Gate Princess. Lakini pia tunatarajia kuwa na Polisi ya kutoka Kenya, Police Queens ya kutoka Kenya. Vile vile tunawatarajia Kampala Queens ya kutoka Uganda na wao pia katika mashindano yetu haya ambao wanatengeneza jumla ya timu 12 katika mashindano. Kwa hiyo mtaona kwamba mashindano yamekuja na ubora mkubwa, timu nyingi zimekuwa na kiu ya kuweza kushiriki na sisi tumewapokea ili kuweza kutoa fursa ya wao kuweza kushiriki na kujiongezea ushindani katika ligi ambazo wanashiriki. Lakini niseme kwamba mashindano yetu yanakuwaga ni mashindano ya tofauti sana, kwa sababu sio tu kucheza mpira, lakini tunatoa fursa kwa mabinti hawa kupata elimu mbalimbali kupitia semina ambazo tumekuwa tunazifanya mara kwa mara. Kwa hiyo semina hizi sasa tunaziingiza katika ratiba zetu za mashindano, kwa sababu tunakutanisha kundi kubwa la mabinti. Hata kila timu ikija na mabinti 20 kwa timu 12, maana tutakuwa tumewafikia kundi kubwa sana la mabinti ambao watakuwa katika mashindano hayo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wenzetu NGO ya Rufo kupitia programu yetu ya pamoja ya Usawa Mpirani, basi tutatoa elimu katika mashindano haya. Tutakuwa na siku ambazo tunatoa elimu kwa maana ya semina ndogo ndogo kwa wachezaji pamoja na viongozi ambao watakuwa wameambatana na misafara ya timu zao. Kwa hiyo hii itatoa fursa ya kuandaa vyema wachezaji pamoja na viongozi katika kuelekea katika msimu mpya wa mashindano wa 2023 2024. Lakini pia mtaona juzi juzi hapa TFF wameingia partnership na TAKUKURU kwa ajili ya masuala mbalimbali ya kuzuia vitendo vya rushwa michezoni. Kwa hiyo na sisi tunataka hii elimu tena tuweze kuipeleka, kwa sababu tunakutanisha vilabu vingi vya kina dada, basi ni nafasi tuweze kuwaambia kwamba nini ambacho kinaweza kufanyika kwa ajili ya mpira uweze kuchezwa uwanjani na si vinginevyo. Kwa hiyo tunategemea pia kuwa na wenzetu wa TAKUKURU Dodoma ambao watakuwa wanatoa elimu za mara kwa mara juu ya masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na vitendo vya rushwa na athari zake. Kwa hiyo kiratiba ni kwamba draw yetu ya makundi pamoja na ratiba itafanyika siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 9 2023 katika mkoa wetu wa Dodoma, kwa eneo ambalo litakuwa limesemwa ndani ya siku hizi kabla ya kufika tarehe 9. Basi tutatangaza draw itafanyika wapi, lakini itakuwa ni draw ya kisasa ambayo itahudhuriwa na viongozi wakubwa wa nchi yetu hii, lakini pia viongozi wakubwa wa mkoa wa Dodoma, lakini pia viongozi wakubwa wa mchezo wa soka nchini Tanzania. Kwa hiyo ratiba nzima itawajia, lakini ni tarehe 9 mwezi wa 9 tutaenda kufanya draw ya makundi pamoja na ratiba. Lakini ufunguzi rasmi wa mashindano utafanyika tarehe 10 ya mwezi wa 9 mapema saa 7 mchana katika viwanja vyetu vya Fountain Gate Arena. Basi utafanyika uzinduzi mkubwa wa mashindano haya ya Gates International Football Tournament. Lakini mwaka huu tumeongeza kitu ambacho kimekuwa kinafanyika sana kwa wenzetu wanapokuwa wanaandaa mashindano, nayo ni kuwa na appearance ya watu mashuhuri katika shughuli zetu hizi za mashindano. Kwa mashindano yakiwa yanaendelea, basi kutakuwa na watu mbalimbali maarufu. Hawa ni wanaweza kuwa wasanii, lakini wanaweza kuwa wana michezo maarufu ambao ni wa sasa lakini pia wa zamani. Na vile vile tutakuwa na wanasiasa. Hawa wote manake ni wadau katika masuala ya michezo. Pia watu wanaojihusisha moja kwa moja na tasnia ya habari, wale maarufu watakuwepo kwa ajili ya kuwaongezea chachu wana michezo pamoja na vijana mbalimbali. Niseme pale sisi tuna mabinti wadogo na vijana wadogo ambao wanatamani kufikia ndoto zao. Kwa kuwaleta watu wa namna hii kuweza kuzungumza nao inawajengea taswira mpya kwamba kila kitu kinawezekana katika maisha yao. Kwa hiyo tumeiona kwamba ni nafasi nzuri ya kutumia ma role model ambao wachezaji hawa wanawafuatilia wa ndani na nje ya nchi, kuwaleta katika mashindano haya ili ikawe fursa ya wao kujijenga zaidi. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambao limesababisha tuweze kukutana hapa kwa ni mashindano makubwa. Mtaungana na mimi kwamba mwaka jana yalikuwa ni mashindano yenye mafanikio sana katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Basi na mwaka huu tunaenda kuyafanya makubwa zaidi mashindano ambayo yanaandaliwa na wenyeji hawa Gates Program ambao wamefanya vitu vikubwa pia mwaka huu. Kwa hiyo ni nafasi yao ya kwenda kuonyesha kikubwa ambacho wamekifanya ndani na nje ya nchi kwamba kinawezekana kufanyika pia ndani ya nchi yetu ya Tanzania katika mashindano makubwa kama haya. Kwa hiyo ni Gates International Tournament 2023, tunasema kabumbu ni kujaza. Asante. Ya, kama ambavyo imekuwa miaka mingine, kwanza hii ni tournament. Kwa hiyo maana yake tunatamani ifanyike ndani ya kipindi ambacho tumekusudia. Kwa hiyo itakuwa ni mashindano ya mfumo wa makundi. Baada ya hapo tutaenda katika hatua, kwa sababu tuna timu 12, kama zikibakia hivyo maana yake tukitoka hapo tutaenda kwenye hatua ya robo fainali kwa maana ya timu 8, lakini baadaye tutaenda timu 4 kwa maana ya nusu fainali na baadaye fainali kupata mshindi. Lakini washindi wetu wanakuaga wa kwanza mpaka watatu. Kwa hiyo maana yake mechi ya mshindi wa tatu pia itakuwepo hapo katikati. Na dhamira yetu ni watu wakacheze mpira. Timu zicheze mpira, timu zifunge magoli. Ndio maana mtaona mwaka huu tumekuja na slogan ya kabumbu ni kujaza. Hii imetokana na wenzetu wa CFC Amani. Mwaka jana walipokuja walikuwa wanacheza mechi moja na wakawa wanacheza mpira mzuri sana. Lakini kwa bahati mbaya ni mchezo wa fainali na wao wanacheza mpira mzuri sana lakini wanafungwa magoli mengi. Kwa hiyo rais wao akasema kabumbu ni kujaza, yani kwamba kabumbu ni magoli. Kwa hiyo akawa anawashangaa timu yake kwa nini haifungi magoli badala yake inacheza mpira. Kwa hiyo tunawahamasisha kwamba kabumbu ni kujaza. Ukifunga magoli mengi basi unaweza kupata fursa kubwa ya kuwa bingwa katika mashindano haya na nafasi za juu. Tumeongeza, asante kwa swali zuri, tumeongeza viwanja vya kutumia katika mashindano yetu haya, ambapo sasa pamoja na FOUNTAINGATE Arena, uwanja mzuri kabisa ule ambao sasa hivi ninavyozungumza tupo kwenye maongezeo ya taa ili baadhi ya mechi ziweze kuchezwa muda wa jioni na usiku. Kwa hiyo kwa sababu hii basi uwanja mmoja hautoshi kwa sababu tuna timu nyingi sana ambazo zinashiriki awamu hii. Kwa hiyo tumetoa nafasi pia kwa viwanja vingine. Tunazungumza na wamiliki wa uwanja wa Jamhuri kwa sababu ratiba inaruhusu, utafahamu kwamba kipindi hiko ligi kuu itakuwa imesimama kidogo. Kwa hiyo maana yake tunaweza tukatumia Jamhuri, lakini kuna uwanja wa St. Gaspar na wenyewe ni uwanja mzuri sana pale Dodoma, kwa ambao wamefika wanafahamu. Kwa hivi ni viwanja ambavyo tunategemea kuvitumia safari hii. Kote huko kutakuwa na michezo ambayo inachezwa na kila siku basi tunajaribu kutoa fursa ili wakazi waweze kuona kwa undani ile michezo na waone vipaji. Basi tunatoa michezo kwa ratiba ambayo itakuwa ni rafiki kwa wadau wa mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia wanahabari ambao wanakusudia kuja kuonyesha michezo ile live kabisa. Tunayo imani kwamba itaweza kufika pale ambapo tunahitaji kwa kupitia viwanja hivi ambavyo nimevitaja. Yes, mwaka jana tumekuwa na zawadi mbalimbali na zawadi zetu zimeendelea kubadilika kulingana na mwaka. Mwaka 2021 tulikuwa na zawadi kwa kiwango fulani, lakini mwaka jana tulipandisha tena zawadi, na hiyo ni sehemu ya tukio kubwa siku ya draw ya mashindano na upangaji ratiba, ambapo pale tutaenda kuweka wazi zawadi zote tunazozitoa, na mara zote sisi siku ya draw huwa tunaweka wazi pia mwali yule ambaye ataenda kubebwa siku ya finali. Kwa hiyo maana yake siku ya draw kila kitu kitakuwa wazi, lakini mwaka huu kwa sababu tuna ushirikiano na makampuni mbalimbali, basi donge litakuwa nono zaidi kwa yule ambaye ataweza kuwa bingwa, lakini pia tutakuwa na mchezaji bora wa kila mchezo ambao utachezwa, na pia mchezaji bora wa mashindano yote, lakini mfungaji bora, golikipa bora, pamoja na kocha bora, sehemu ambayo imekuwa inasahauliwa sana katika mashindano yetu mbalimbali ambayo yamekuwa yanafanyika. Kwa hiyo mwaka huu pia makocha tutawapa heshima yao kwa kuweza kumtambua kocha ambaye atakuwa amefanya vizuri katika mashindano yetu.